Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali tunazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya kwenye usajili msimu huu. Wanachokifanya Young Africans ni kuhakikisha kwamba kile kilicho bora machoni kwao na macho ya mashabiki zao, basi wanahakikisha kwamba kinakuwa chao, na kile ambacho si kizuri wanawaachia watu wengine waendelee kupambana nacho. Mwisho wa siku watajua nini ambacho Young Africans wanakifanya katika usajili msimu huu. Mambo yanaonekana kuwa mazuri kwa upande wa Young Africans, mambo yanaonekana kuweza kutaradadi, ambapo klabu ya soka ya Young Africans kwa siku ya leo imethibitisha kuweza kumalizana na nyota mkubwa kwelikweli ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo Yanga tayari wameweza kukamilisha dili hilo, huku mchezaji mwenyewe akiweza kufunguka akithibitisha juu ya yeye kuweza kusajiliwa kunako katika kikosi cha klabu ya soka, si wengine wanazungumzia hawa ni wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana. Ni nini hicho ambacho kimeweza kutolewa? Na hapa nazungumzia si mwingine bali ni mchezaji akiweza kufunguka juu ya yale ambayo yametokea. Nani huyo? Ni huyo hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine wanazungumzia ni wananchi Young Africans na kile ambacho kimetangazwa kwa siku hii ya leo. Bana, klabu ya soka ya Young Africans imeendelea kuweza kuwa umiza roho mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kila kukicha, wakitangaza kwamba kuna nyota mkubwa ambaye amesajiliwa kutoka kwenye kikosi cha klabu ya Simba, ambapo akitambulishwa anaamini kwamba Simba watachanganyikiwa kwa kile ambacho kinaendelea. Unaambiwa moja kati ya wachezaji wakubwa ambao wapo kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba inaelezwa kwamba amemalizana na kikosi cha Young Africans. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Elie Mpanzu, miongoni mwa nyota ambao waliweza kukiwasha kunako msimu uliomalizika, ambapo ameonyesha ubora mkubwa. Sasa inaelezwa kwamba Young Africans wako bampa to bampa na Elie Mpanzu. Unaambiwa klabu ya soka ya Yanga wanaanzaga kama utani na inaenda kuwa kweli. Unaona bana, Yanga wameanza kama utani wa maneno kwamba wanamtaka Elie Mpanzu, na mara nyingi Yanga huwa wanaanza kama utani alafu baadaye wanamaliza dili la uhamisho wa mchezaji. Kama kuna mtu anahisi kwamba Yanga wanatania, basi aendelee kuamini hivyo, lakini Yanga wakiamua jambo lao lazima walikamilishe. Msije mkaona ni utani, kumbe tayari wapo kwenye mazungumzo ya kumchukua moja kwa moja Elie Mpanzu, ambaye kwa sasa inaelezwa kwamba bado yupo katika vuta ni kuvute na uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Kuna pesa ambayo ya usajili inaelezwa kwamba bado haikumalizwa na klabu ya soka ya Simba, na hata lile gari ambalo aliahidiwa kwamba atapewa inaelezwa kwamba bado alikufanyiwa kazi kwa kile ambacho kilionekana. Kwa hiyo sasa inaelezwa kwamba Elie Mpanzu amewagomea klabu ya soka ya Simba kurudi kambini kujiandaa na msimu mpya mpaka pale ambapo inaelezwa hata yale ambayo yalikuwa akiweza kutakikana yapatikane. Lakini sambamba na hayo kwamba licha kwamba hata akipatikana tayari huko Young Africans wameweza kumpandilia dau, na inaelezwa kwamba wapo katika kumshawishi nyota huyo avunje mkataba na kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo mkataba wake ameutumikia ni kama bado mwaka mmoja, kwa sababu alianza kucheza katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Hivyo basi bado ana mkataba wa mwaka mmoja, kwa sababu kwa zile taarifa ambazo zinaelezwa kwamba alisaini kandarasi ya miaka miwili kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo watu wengi wamekuwa akienda Watu wanazungumzia wanasema kwamba Mpanzu itawezekanaje akaelekea kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, katika kikosi cha Young Africans kumrazi, ambapo wengi wanaamini ya kwamba Mpanzu Kibisawala ni kwamba kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba ni kama vile akielewi, na anaona ya kabisa ya kwamba yale ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, anaona ni heri sasa ahamie upande wa pili ambapo ni upande wa kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Inaelezwa kwamba Wakongomani wenzie ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga wamekuwa wakiendelea kuweza kumshawishi ajiunge na kikosi hicho, kwani wanaamini ya kwamba akijiunga huko ataweza kupata kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, yani makombe kwa yale ambayo yameweza kuwekwa bayana na uongozi wa Yanga kwamba wana mpango wa kuchukua mara 10 mfululizo ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo Mpanzu mpaka sasa inaelezwa kwamba uongozi wake ambao unamsimamia sasa wapo katika mazungumzo na Young Africans, na Yanga wenyewe wanasema ya kwamba muda wowote kuanzia sasa wanaweza wakamaliza jambo. Sasa kinachosubiriwa kwa sasa ni kusikia nini katika uongozi wa Young Africans ambacho wenyewe wanakuja nacho juu ya Elie Mpanzu kuweza kusajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya Young Africans, kwa kile ambacho kila mmoja anatamani kuweza kukiona, hususan mashabiki wa Yanga ambao wanaonekana kuvutiwa zaidi na kile ambacho kinachoendelea kwamba mambo yanaonekana kuwa ni mazuri kabisa kwa upande wa pili, ambapo inaelezwa kwamba safari ya Mpanzu kuwadia kwenye kikosi cha Yanga huenda ikawa imemalizika kabisa kutokana na yale ambayo wasemaji wamekuwa wakiendelea kuweza kuyazungumza. Tusubiri kuweza kuona ni nini ambacho kinachoendelea katika hapa nazungumzia sakata hili ambapo kila mmoja amekuwa akiweza kushuhudia sintofahamu ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini katika taarifa nyingine ni kuhusiana na kelele ambazo zilikuwa zinapigwa, kwa sababu unaweza ukaziita ni kelele kwamba inakuwaje Faisal akienda kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Young Africans, je, watanufaika na chochote ama Young Africans watabakia patupu ama Young Africans ndio wamemalizana na Feitoto? Kauli inaendelea kusimamiwa pale pale ambapo ipo mpaka wakati huu, ambapo inaelezwa kwamba Faisal mkataba wake na Yanga huenda ukawa ni mzito kweli kweli, yani ndoa kuivunja kidogo inakuwa ni ngumu, hususan watu ambao wamekaa muda mrefu zaidi. Inaelezwa kwamba kile ambacho amekizungumza hapa nazungumzia huyu ni Zaka Zakazi, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha Azam FC, ambapo leo hii ameweza kufunguka mazito juu ya Feitoto. Unafahamu kwamba Feitoto amekuwa akiweza kuzungumzwa kwamba anaelekea Simba Sport Club. Kila siku kiamka taarifa ni kwamba anaelekea Simba, Simba wanamtaka, Simba wamemaliza dili, Simba wanakwenda kuvunja mkataba na kumnunua kwa mabilioni ya pesa. Sasa inaelezwa kwamba taarifa imetoka kutoka kwa Zaka Zakazi akiweza kuweka bayana juu ya dili la Feitoto kutua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Huenda sasa ndio wamekatwa maini kabisa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba juu ya kile kinachoendelea, ambapo na nukuu kile ambacho amekisema Zaka Zakazi, anasema ya kwamba Azam haiwezi kumuuza Faisal kwenda Simba kwa sababu Simba hiyo pesa cha kwanza hawana. Labda nikuambie mkataba wa Faisal una kipengele kama atauzwa kwenda Simba basi Yanga inabidi alipwe bilioni 1, yaani kwenye mkataba imetajwa kabisa. Sasa Simba atatoa shilingi ngapi ili Azam imlipe Yanga bilioni 1 na Azam abakiwe na hela? Ndio maana nasema Simba hiyo hela hawana, labda waje na bilioni 2.5 ili Yanga apewe bilioni 1 alafu Azam abakiwe na bilioni 1.5, sababu huwezi kuilipa Yanga bilioni 1 alafu sisi tubakiwe na hela ndogo au tusipate hela. Lazima sisi tupate hela kubwa zaidi. Biashara ya Azam na Simba juu ya Faisal haiwezi kufanyika, yaani timu iliyonunuliwa kwa bilioni 20 unavyoona inaweza kutoa hiyo pesa, yaani timu nzima unaipata kwa bilioni 20, wakati hiyo bilioni 20 hapa Azam tumenunua mabasi mawili. Ndio maana hizo tetesi zipo na zitaendelea kuwepo Kuwa Feisal anaenda Simba, lakini hilo aliwezi kutokea. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Zaka Zakazi akiweza kuachana Simba Sport Club kwa kile ambacho wanaendelea nacho kuweza kueneza propaganda za kwamba Feisal anakwenda kwenye kikosi cha timu yao. Bana, weka maoni yako hapo chini, wewe umepokeaje taarifa hii ambayo nimekusogezea?